Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria hatimaye alifikishwa kizimbani kwa mashtaka ya ufisadi ambao unahusisha kampuni ya Top Image na kuishia kutoweka kwa shilingi milioni 350. Akiwa na washukiwa wengine, Wa Iria aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslimu. Mwanahabari Ode Francis na taarifa kamili.
Mahakama ya Milimani ya kupambana na ufisadi hatimaye aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria amefikishwa mbele yake kwa tuhuma za utumizi mbaya wa ofisi na ufisadi. Kampuni kwa jina Top Image Media Consultants, Value View Limited pamoja na msaidizi wake gavana Wa Iria wameshtakiwa.
For the first accused person, Mwangi Wa Iria, accused person, you shall be released on a bond of 20 million, one surety for similar amount if it is a property, and in the alternative, a cash bail of 10 million. For the fifth accused person, he shall be released on a bond of 5 million, one surety for similar amount, or in the alternative, a cash bail of 1 million. For the seventh accused person, you shall be released on a bond of 7 million, one surety for similar amount, 7 million, one surety for similar amount if it's property, or in the alternative, a cash bail of 4 million.
Miongoni mwa mashtaka ni kwamba kati ya Oktoba 21 mwaka 2014 na 19 Juni mwaka 2017 katika kaunti ya Murang'a, akiwa gavana wa kaunti ya Murang'a, wakurugenzi wa Top Image Media Consultants na Value View Limited na msaidizi wa kibinafsi kwa gavana mtawalia walipanga njama ya kutenda kosa la ufisadi, ulaghai kuhusiana na kandarasi isiyo halali ya utoaji wa huduma za ununuzi wa vyombo vya habari iliyotolewa kwa Top Image Media Consultancy Limited na serikali ya kaunti ya Murang'a ya thamani ya milioni 351.
I'll also order the first accused person and the seventh accused person. You are hereby ordered to deposit your traveling documents in court.
Uchunguzi mwingine wa EACC umefichua kuwa kandarasi iliyotolewa kwa Top Image Media Consultants Limited na serikali ya kaunti ya Murang'a, mchakato wa ununuzi ambao ulipaswa kuwa na ushindani wa kizabuni ulipuuzwa. Mkataba huo uliotiwa saini na afisa wa zamani wa kaunti na mkurugenzi wa kampuni hiyo ya habari ulitiwa saini kabla ya wakati wake, hivyo ukakiuka idhini ya kamati ya zabuni. Uchunguzi wa EACC ulibaini kati ya mwaka 2013 na mwaka 2017 wakurugenzi wa Top Image Media Consultants Limited walipokea milioni 562 chini ya mazingira ya kutilia shaka. Msururu wa malipo yaliyofanywa kwa Top Image Media Consultants Limited ni pamoja na malipo ya mkopo kati ya benki ya Stanbic ya CFC yenye thamani ya shilingi 960,000, michango kwa taasisi ya Mwangi Wa Iria Foundation yenye jumla ya shilingi nusu milioni, matumizi ya kibinafsi kama vile malazi katika hoteli ya Mombasa Beach na tikiti ya ndege na ziara zilizogharimu shilingi 217,000, akaunti ya benki na amana za M-Pesa ya milioni 2. Uchunguzi zaidi unaonyesha kuwa jamaa wa karibu wa gavana huyu wa zamani ambaye ana nyadhifa za ukurugenzi katika Value View Limited pia amefaidika kutokana na shughuli hizo. Shughuli ni pamoja na ununuzi wa ardhi jijini Nairobi na Mweiga na kiasi cha pesa cha shilingi milioni 21, uchimbaji wa kisima kwenye moja ya mali zilizopatikana kwa kima cha shilingi 600,000 kwa matumizi. Peter Karanja, msaidizi wa kibinafsi wa gavana huyo wa zamani, pia anahusishwa katika sakata ya ufisadi baada ya kupokea shilingi milioni 1.2 kupitia akaunti yake ya benki na simu inayodaiwa kuwa kampuni ya Top Image Media Consultancy ilimtumia. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Government of Murang'a to top.
Naam, kutoka